Jumamosi bwana bwela.
Baya bwela.
Kwa Jumamosi chuma hizi.
Wewe Jumamosi wewe jiandae kwa na viatu.
Na Jumamosi chuma hizi.
Jumamosi jiandae.
Chuma hizi.
Wewe Jumamosi jiandae.
Ateba mafungi goli siku hiyo Ashawaahidi kwanza.
Sawa.
Kwa jeuri gani labda Ateba anaweza katufunga?
Kwa jeuri gani?
Bonge moja striker wale babu. Ateba lazima afunge goli.
Pale kuna beki baba, kuna Jobu, kuna Baka, alafu bado kuna huyo baba yao Mwamnyeto.
Kwamba Kwamba afungike au?
Unapita wapi?
Sasa wewe jina Yaani jina yenyewe Mwamnyeto.
Unamfunga.
Wewe kuna nini sasa?
Sawa.
Yaani mkitaka mfungwe. Huyo nani huyo Mwamnyeto?
Taja kikosi basi, taja
Huyo Mwamnyeto, mweko Mwamnyeto. Yaani kule Ateba wewe akabisa tu.
Baba, Mwamnyeto yule ndo captain wa timu hata ya taifa kwa.
Yeye ameenda chini. Sisi hatujui kapteni, sisi hatujui hilo.
Wewe yule pale ndo fundi wa mpira anajua kila kitu.
Sisi hatujui kapteni, sisi hatuelewi.
Nyie hamwezi mkamfunga.
Hatujui sisi kapteni, sisi hatuelewi. Ile sisi Jumamosi ushindi kichapo.
Ushindi maneno yenu
Yaani mtake msitake.
Kama mnavyoona hivi ndugu.
ndivyo yalivyo kila siku.
Mwana Yanga ndio huyu peke yake.
Yaani mtake msitake.
Hapa hapa kote.
Yaani mtake msitake.
Kuona tufunga Simba.
Kwanza
Kwa sababu nisikilize.
Nani kumzuia Ateba?
Yaani nini?
Na ujasiri wa kwamba mimi nitashinda kwa sababu mimi naaminia kikosi changu kiko bora tofauti na nyinyi wenzangu.
Ndio.
Maana najua nyinyi hamna kikosi bora.
Kile sio bora. Simba sio bora. Upo nafasi ya ngapi?
Uko nafasi ngapi?
Hapo nafasi
Achana na masuala ya nafasi, achana na masuala ya nafasi.
Nani kumfunga Simba sasa hizi?
Yanga.
Nani kumfunga Simba sasa hizi?
Yanga.
Sasa sasa
Wewe unafikiri
Kikosi chako cha kumfunga Simba.
Jumamosi. Sasa Jumamosi sasa. Hiyo Yanga hiyo.
Nitajie kikosi chako cha kumfunga Ah, tulia kwanza.
Hiyo nasema Yanga.
Nitajie kikosi chako cha kufunga Simba.
Kikosi.
Yeah, itakufunga Simba kitu.
Haya, sawa, naanza. Namba 1 namweka Djigui Diarra.
Namba 2.
Namba 2 namweka Yao Kouassi. Namba 3 nakuwekea Boka. Namba 4 Ibra Bacca. Namba 5 Dickson Job. Namba 6 Anawa Mudathiri. Namba 7 Max Nzengeli. Sijui unanielewa kijana?
Hiyo Mwamnyeto kumuona kwenye kikosi chako.
Ngoja kwanza, tulia nikutajie.
Beki wako
Si umeomba kikosi? Umeomba kikosi?
Macha
Si umeomba kikosi? Umeishia kwenye nani?
Malizia.
Kwa Max Nzengeli. Namba 7. Namba 8 tunamweka yeye mwenyewe Mkulungwa.
Nani?
Nani sasa?
Aucho.
Taja.
Kama nafikiri hujui Aucho. Aucho.
Sasa mimi nikimjua
Ukitoka kwa Aucho sasa. Najua unamjua kwa sababu huwa mnaona viatu.
Nani?
Wako wengi sasa, wako wengi wanaambia wengi wanaandika simjui.
Aucho. Namba 9. Pale nitakuwekea muuaji anaye tabasamu. Nadhani unamjua.
Sasa nimjui nani?
Mwamnyeto atakuwa.
Prince Dube. Sawa. Yule pale Mpumelelo Dube.
Hiyo sio Prince, ni Princess Dube.
Anakaa pale namba 9. Hii hapo ni Prince Dube. Unadhani unamjua?
Yule ni Princess Dube.
Namba 10 na kuwekea Aziz Ki. Sawa? Alafu namaliza na mnyama mkali Pacome.
Oh, sasa amesema mnyama mkali.
Mnyama ni Simba. Mnyama mkali ni Simba. Sasa nenda pale wanafunzi wale mnyama mkali ni nani?
Nani atakwambia? Atakwambia.
Hawezi kuambia Pacome.
Sikilizeni. Sasa sikia.
Mfano mzuri wanafunzi wale pale. Twende sasa.
Sawa,
Huyo Aucho, huyo Aucho katikati pale.
sikilizeni. Naomba tusikilizane, tusipigishane makelele. Sawa. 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 Tulia. Tusibishane sana, yani usipige kelele. Mimi najua wewe huwezi kunifunga mimi, sawa? Kwa kuwa mimi kikosi changu nakiaminia. Mimi lazima nikutie kamba wewe tena zaidi ya hizi, zaidi ya mbili.
Na wewe sasa. Na wewe sasa.
Wewe nakupiga kuanzia tatu.
Na wewe sasa kwa saizi, yani kwa Kwa msimu huu.
Nakupiga kuanzia tatu. Sio kwa msimu. Mimi nazungumzia Jumamosi, nakupiga kuanzia tatu.
Sawa, sawa. Sasa wewe Jumamosi.
Sawa.
Mimi kwanza Jumamosi hiyo sasa. Na kitu sasa endelea kukutana tena.
Ndio.
Hiyo raundi ya kwanza tunakutana. Raundi ya pili zote. Baba ndio point unaniachia.
Wewe hapo.
Yaani utaki point unaniachia.
Kwa kikosi gani?
Au sio?
Kwa kikosi gani?
Yaani nishukuru sana
Sita
Kwa kikosi gani?
Kagoma pale
Unachokijua wewe.
Ah, wewe hamna kikosi cha
Yaani ndani ya viatu pale.
Kikosi cha mnyama mkali hicho.
Mnyama mkali hicho hicho.
Yaani mtake mtake.
Kikosi cha mnyama mkali.
Mnyama gani? Mnyama yupi?
Wewe unamjua mnyama gani?
Paka, paka.
Wewe unamjua mnyama gani?
Ile pale Simba haina meno sasa hivi.
Yeye kashasema mnyama mkali.
Yule ni Simba mwenye mapengo.
Mnyama gani mkali?
Hana meno.
Mnyama gani mkali?
Yule Simba hana meno. Ni ana mapengo.
Kashakubali kwanza akasema mnyama mkali.
Wameshaanza Kama unavyoona mtangazaji, unaona hawa vijana wanabishana wenyewe sasa.
Yeye kwanza kashakubali kwanza. Mnyama mkali.
Wanabishana wenyewe. Wanajua, wanaelewa kinachokuja kutokea mbele.
Mimi nimwambia wewe mnyama mkali. Mnyama mkali.
Ni Jumamosi sio mbali.
Ni pointi hizo.
Baba, Ateba.
Tatu. Hizo tatu.
Jumapili baba Jumapili njoo.
Baba Ateba anatupia mbili.
Huyo Ateba
Utajua wewe.
Ateba anatupia mbili.
Bruno Fernandes.
Debora.
Bruno Fernandes.
Debora.
Huyo.
Chumba.
Kuna chazi au huyo baba, huyo chazi au huyo.
Yaani nakwambiaje, hao ni wachumba, ni wachumba. Ni wachumba.
Amekubali,
Sawa, tusubiri Jumamosi.
Unaona kama Amesema aishe.
Jumapili.
Kwa sababu ushakubali tayari.
Jumapili
Kwa hiyo Musa anatuachia point.
Mheshimiwa, naomba Jumapili uje hapa uchukue ushahidi.
Au
Na kuhakikishia kuanzia tatu.
Unakuja, unakuja. Jumapili unakuja.
Nakuja, kwani nisije? Nakuja. Hii ndio Yanga. Yanga. Naachaje kuja? Naachaje kuja?
Usipokuja.
Jumapili. Alafu wewe naombeni muongee kwa mmoja mmoja. Haya, mmoja mmoja.
Jumapili usipokuja.
Kwa nini nisije kwa mfano?
Nijibu swali, uliza swali.
Kwa nini nisije kwa mfano?
Hilo sio jibu.
Labda wewe ndio utashindwa kuja, lakini mimi kuja uhakika.
Bado hujajibu. Bado hujajibu.
Mimi nijibu.
Bado hujajibu.
Jumapili usipokuja ndio swali lako.
Ndio mimi swali lako siwezi nikakujibu. Najibu kwamba mimi lazima nije. Sitakuja kivipi?
Akaona kuja jamani.
Nakuja.
Hilo ndio jibu sasa nataka mimi.
Haya, wewe mwingine unasema nini?
Wewe
Yaani wewe nakwambiaje na kuhakikishia.
Yaani Yaani ni kikando.
Zaidi ya goli hizi. Zaidi ya goli Zaidi ya goli hizi.
Yaani siongee yaani ni kikando. Wewe ongea yote, yaani ni kikando.
Kwa wewe kwanza Najua kabisa mpaka sasa hivi kwanza sisi tunaongoza hizi mbili.
Yaani hutaki. Yaani ni kikando baba. Ateba. Ateba.
Kwa bado kuna ile moja na mengine ya ziada.
Sawa, hapa Ateba.
Yale siyaongei.
Hapo kwambia Kibu Dennis, Kibu Denga. Imeisha.
Mtu anatumia nguvu nyingi, akili kidogo. Unabishana na mtu.
Sasa wewe
Unakutana na disconnector.
Disconnect.
Yule mchezaji mwenye ugonjwa wa kuanguka ndio nani?
Sema Debora.
Na msemaji wao. Na msemaji wao.
Msemaji wao.
Wote wana ugonjwa wa kuanguka.
Wakuja kuanguka.
Mchezaji na msemaji.
Kwa hiyo tukutane.
Tutakutana Jumamosi. Kuna mtu sasa pale anakufa kabisa.
Sawa.
Kwa achana na kuanguka.
Tukutane Jumamosi.
Tunazika.
Kikosi cha ushindi kwa Simba kitakuwaje?
Kikosi cha ushindi.
Kikosi cha ushindi.
Naomba unitajie kikosi.
Pale nyuma pale. Tumekuwa sasa anaitwa Spider-Man.
Ndio nani?
Kama mjui basi
Nadhani wote mnamjua. Wote mnamjua.
Spider-Man gani?
Wote mnamjua.
Kama mjui utajua wewe.
Namba 2 pale, namba 2 Kapombe. Namba 3 ameweka Zimbwe. Sawa.
Umeshaambiwa Kapombe. Yaani wewe Katungi. Yaani pale napenda Katungi.
Kaka kutulia kwa kikosi changu.
Katungi.
Mimi wewe niko Kikosi ambacho umemhitaji tayari.
Au nyewe mnaonekana walevi sana. Tuendelee, Katungi.
Kikosi chako.
Katungi.
Kwa niache niwe uhuru.
Katungi. Twende.
Tawale dimba.
Katungi. Kakonyagi au kanini?
Tawale dimba.
Au kama.
Wewe namba ngapi huyo? Namba 3 imeishia. Shabalala Zimbwe Junior. Namba 4 pale namweka huyu nani anaitwa Spare. Unamjua Hamza. Sawa.
Acha kufafanulia bwana.
Iwe Nani?
Namba 5 pale namweka nani?
Sio nani, unaona?
Kaka kutulia basi.
Kiongozi kama unaona, kama unavyoona.
Anaitwa Che Malone.
Wachezaji wake wenyewe hawajui.
Ukuta wenye lipo.
Lengo la nini unataka umharibie jamaa?
Ukuta wenye lipo.
Basi weke
Sawa. Kaka kutulia baba. Baba ni vipi?
Wewe ulisha kwenye saba ukasema mnyama mkali.
Au si? Wewe ni namba 5 huyo. Namba 5. Namba 6.
Tuliza shape utajua kikosi.
Sawa. Namba 6 bwana namweka nani? Okejepha.
Hapo kama unakijua kikosi njoo huku ongee. Sio unakuwa unaongea unakimbia.
Namba 7.
Unakimbia nini?
Sawa.
Wewe utakuwa utulie.
Namba 7 pale namweka nani?
Sisi tunasikiza kikosi.
Namweka Mtale Gundo. Sawa. Namba 7, namba 8 pale. Anafahamika. Anaitwa Mabambo. Sio Debla. Mabambo. Sawa. Namba ngapi huyo? Namba 8 huyo. Sawa. 9 pale. Ni yeye mwenyewe anafahamika. Sawa.
Malambo.
Anafahamika.
Yeye mwenyewe Malambo.
Yaani anafahamika. Yaani mzee wa kuliona goli. Anaitwa anayejua pia. Sawa, namba 9. Namba 10.
Alafu ongea ukiwa una nani?
Tulia, tulia basi.
Haujaambiwa ulapu.
Yaani kwanza La ya timu kwa sababu ule Relax.
Hujaambiwa ulapu. Timu gani? Kwa timu gani? Ubaya upui. Ubaya Upui.
Relax.
Au basi.
Wewe acha relax. Namba 10 pale nakuwekea Charles Ahoua. Sawa, namba 11 maliza na mwenyewe.
Yeye mwenyewe Nani?
Mzee wa hapa. Kuchosha mabeki.
Anajiuliza, wanaambia njama, wanakwambia
Kuchosha mabeki. Yaani baba
Malambo.
Yaani kuchosha mabeki.
Malambo. Malambo.
Sawa. Anaitwa Kibu Dennis, Kibu Denga. Kibu Mkandaji. Nadhani Djigui Diarra anafahamu show ya Kibu Denga.
Basi kwa hicho kikosi chako nadhani na mimi umeshakisikia kikosi changu.
Kibu Denga.
Basi tusubiri hiyo Jumamosi.
Sasa baba, Subiri sasa.
Alafu sio muda mrefu. Ni kesho kutwa alafu muda gani unajua? Saa 11.